Sifa ya kwanza ya mcha Mungu, anakuwa na huruma na watu, anamhurumia hata yule asiye na uwezo. Rais ama chama kinahimiza machafuko na ugomvi, hicho hakiongozwi na watu cha Mungu. Ni lazima kwanza tumtazame mtu mcha Mungu, tukiangalie chama ambacho kitatuletea kiongozi mcha Mungu. Kiongozi yuko tayari kushirikiana, kiongozi yuko tayari kushuka hata kwa wale anaowaongoza, ili mradi awape nafuu na wawe huru katika shughuli zao. Huyo ndio kiongozi anafaa kuungwa mkono. Mimi naitumia fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu na Waislamu kwa jumla, na ninamuomba Mufti aendelee kutufanyia dua kila kukicha, ili nchi hii Mwenyezi Mungu aiweke mikononi mwa rais mcha Mungu.